Mambo ni mengi kwelikweli, mambo yamezidi kushika kasi na mambo yamezidi kupamba moto katika viunga mbalimbali vya kimichezo. Kila siku mambo mengi yanaendelea kujiri kuanzia hapa nyumbani hadi nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania, ambapo kila itwapo leo mambo mengi yanaendelea kujiri. Yamkini wewe ni mtu ambaye unapenda sana masuala mazima ya kimichezo, lakini umekuwa hujui ama ufahamu ni wapi ambapo unaweza kupata updates mbalimbali za kimichezo kwa undani zaidi na kufahamu kujua ni kipi ambacho kinajiri katika klabu yako ama kwa wachezaji pamoja na viongozi mbalimbali na wadau wa soka ambao wewe unawapendelea na unahitaji kusikia mambo mengi kuhusiana na wao. Basi nikwambie tu, ondoa shaka, kwani Rich Sports tuko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukujuza yale mengi ya kimichezo yanaendelea kuangaza kwa viunga mbalimbali, kuanzia katika vilabu mbalimbali vya kimichezo, kwa viongozi wa kimichezo, halikadhalika hata kwa wadau mbalimbali wanaohusika na masuala yote ya kimichezo. Cha muhimu na cha msingi, kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuruhusu kuwa wewe ni mwanachama wa Rich Sports, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Rich Sports zinazowekwa, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Hali kadhalika, kama tayari umekwisha fanya hivyo, nikupe kongole. Cha msingi, endelea kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kuwa sambamba zaidi na wanamichezo wenzako wa Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuletea zile zote tamtam za kimichezo na wala hatunaga mbambamba. Sasa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kama inavyofahamika, hivi karibuni kumekuwa na baadhi ya nafasi ambazo zimekuwa zina mapengo ama zimekuwa ziko wazi na zikihitaji watu ambao wakwenda kulikava nafasi hizo, ambapo hivi karibuni mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufanya mkutano na waandishi wa habari hapo jana, wakaja na majibu ya sehemu zote ambazo ziliachwa wazi katika klabu hiyo ya Yanga, ambapo katika mkutano wa jana uliofanyika katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, Engineer Hersi Said akiwa ndiye rais wa klabu hiyo ya Yanga ambaye aliteuliwa kutokana na uchaguzi uliofanyika na kupitishwa rasmi kuwa yeye ndiye rais, huku akimteua makamu wake wa rais Arafat Haji ambaye hivi sasa ndiye anaungana naye kwa ajili ya kuliendelesha gurudumu hilo la Dar es Salaam Young Africans. Katika siku ya hapo jana, mkutano ambao ulifanyika katika ukumbi wa Serena Hotel, ajenda kuu ilikuwa ni kuwatambulisha viongozi wapya ambao watakwenda kurecover nafasi mbalimbali ambazo ziliachwa wazi hapo awali. Katika nafasi hizo ambazo ziliachwa wazi hapo awali alikuwepo ni Hassan Bumbuli ambaye huyu alikuwa ni afisa habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye huyu Hassan Bumbuli aliteuliwa mara baada ya timu hiyo kupitisha mkutano maalum na kuweza kumteua Hassan Bumbuli kuwa afisa habari wa klabu hiyo. Hali kadhalika pia Hassan Bumbuli ameachana na Dar es Salaam Young Africans mara baada ya mkataba wake kumalizika hivi karibuni, na hivyo sasa hivi Hassan Bumbuli akiwa tayari amekwisha achana na klabu hiyo ya Yanga akiendelea na shughuli zake nyingine binafsi. Hali kadhalika katika nafasi nyingine ambayo iliachwa wazi hapo awali katika klabu hiyo ya Yanga ni nafasi ya CEO, yani mkurugenzi mkuu mtendaji katika klabu hiyo, ambapo hapo awali alikuwepo ni Senzo Mbatha Mazingisa. Ikumbukwe kwamba Senzo alishawahi kuwa mtendaji mkuu yani CEO katika klabu ya Simba Sports Club. Kama ilivyoada katika vilabu hivi viwili ambao hawa ni watani wa jadi, ni kawaida kuporana watu mbalimbali katika vilabu hivyo, ambapo Senzo Mbatha Mazingisa alikuwa ni CEO wa klabu ya Simba akahamia kwenda Dar es Salaam Young Africans kama ilivyokuwa kwa wachezaji, ambapo Morrison alikuwa Yanga akaenda Simba, hatimaye amerejea tena Yanga kama ilivyokuwa kwa Ajibu, alikuwa Simba akaenda Yanga, hatimaye akarejea tena Simba, hivi sasa akiwa anatumikia timu ya Azam FC. Hali kadhalika pia katika nafasi nyingine ambayo Dar es Salaam Young Africans jana walitambulisha ni nafasi ya General Operator wa upande wa digital, ambaye huyu ndiye director ambaye atakuja kukaimu nafasi hiyo. Na katika nafasi nyingine ni Haji Mfikiru ambaye yeye amehamishwa nafasi hivi sasa akiwa ndiye mkurugenzi mkuu katika masuala mazima ya ushabiki, hali kadhalika na hata kuvisajili matawi mbalimbali ambayo yatatambulika kisheria katika katiba ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa katika mkutano wa jana ambao ulifanyika katika ukumbi wa Serena Hotel, aliteuliwa CEO mpya, yani Chief Executive Officer, kwa Kiswahili tukimwita mkurugenzi mtendaji mkuu, huyu akitokea katika klabu ya TP Angry Bar Mazembe ya huko nchini Kongo katika mji wa Lubumbashi, ambapo huyu alishawahi kuvitumikia vilabu vya Nkana Red Devils, lakini alishawahi kuwa mojawapo kati ya wanakamati wa CAF. Hali kadhalika pia katika nchi ya Zambia alishawahi kuitumikia klabu ya Zesco United. Hali kadhalika hata katika karia yake alishawahi kupitia sehemu mbalimbali ambazo zimemjenga kuwa ni mojawapo kati ya viongozi ambao wameweza kuishawishi klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kumteua awe ni kama Chief Executive Officer, yani CEO wa klabu hiyo ya Yanga. Si mwingine huyu anaitwa Andrew Mtine, ambaye huyu ametangazwa rasmi na klabu ya Yanga kuwa ndiye Chief Executive Officer mpya, yani mkurugenzi mtendaji mkuu mpya katika klabu hiyo ya Yanga, akikaimu nafasi ya Senzo Mbatha Mazingisa, huyu akitokea huko nchini Zambia, ambaye hivi sasa tayari amekwisha jiunga na klabu hiyo akisema yeye ni mwananchi kindakindaki. Na katika nafasi nyingine ambayo kaimu wake amepatikana ni nafasi ya afisa habari ambaye huyu alikuwa ni Hassan Bumbuli, hivi sasa nafasi yake ikikwenda kukaimiwa na mchambuzi nguli katika masuala mazima ya soka hapa nchini kwetu Tanzania, ambaye alikuwa akiitumikia media ya Azam, ambapo hivi sasa akiwa tayari amekwisha teuliwa kuwa ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Si mwingine huyu ni kijana mdogo ambaye ni mchambuzi mahiri kabisa, nikimzungumzia Ali Kamwe, ambaye huyu katika vigezo ambavyo vimempitisha kuweza kuchaguliwa kuwa afisa habari, kimoja hapo akiwa ni mwanachama halali kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, licha ya kuwa na sintofahamu kwamba pengine Ali Kamwe amekuwa na sintofahamu pamoja na kutokuwa na maelewano mazuri baina yake na Haji Sunday Manara, lakini Yanga wamezingatia vigezo zaidi. Hali kadhalika katika nafasi nyingine ambayo imefanyiwa uteuzi ni nafasi ya mkurugenzi mkuu wa kitengo cha digital, yani digital operator, ambaye huyu ni Privadinho ama Priva Abiudi, mwenyewe akijiita Privadinho katika mitandao yake ya kijamii, akitokea katika Clouds Media, akiwa ni mtangazaji wa kipindi cha Sports Extra cha media ya Clouds, ambapo katika kipindi hicho kinaruka Clouds FM, na hali kadhalika pia akiwa ni mtangazaji wa kipindi cha Sports Bar kinachoruka katika Clouds TV, hivi sasa akiwa ndiye digital operator katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kikubwa zaidi ambacho kimekwenda kuibua maswali ni kuhusiana na nafasi ya Haji Sunday Manara, ambaye huyu hivi sasa akiwa amepigwa bandi ya miaka 2 kutojihusisha na masuala yote ya kisoka na fine ya shilingi milioni 10 ambayo ilipunguzwa kutoka milioni 20, hivi sasa akiwa na fine ya shilingi milioni 10. Nafasi yake bado haijatajwa, na hapo jana katika mkutano huo haijatambulishwa rasmi kwamba je, Hajimanara ataendelea kuihudumu klabu hiyo mara baada ya kuitumikia adhabu yake, ama ndo tayari nafasi hiyo ya msemaji kwa upande wake imekwisha futwa. Ikumbukwe hapo awali katika klabu ya Yanga kulikuwa kuna nafasi ya afisa mhamasishaji, pia kulikuwa kuna nafasi ya afisa habari, kulikuwa hakuna nafasi ya msemaji, ambapo katika nafasi ya msemaji Hassan Bumbuli alikuwa ndio anakaimu nafasi hiyo. Tukija katika upande wa klabu ya Simba Sports Club, wao hawana msemaji, bado wana afisa habari ambaye yeye pia ndiye anakaimu nafasi hiyo. Sasa je, kikubwa zaidi kitakachokwenda kuwapa maswali watu wengi katika swala zima la nafasi ya Haji Sunday Manara, ikiwa kama Ahmedally anaweza kukaimu nafasi ya msemaji akiwa ni afisa habari katika klabu ya Simba, na hivyo hivyo kwa Ali Kamwe akiwa ni afisa mpya habari wa klabu ya Yanga anaweza kukaimu nafasi ya msemaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa je, ni ipi nafasi ya Manara? Manara ikionekana tayari amekwisha temwa, ambapo hivi sasa Haji Sunday Manara yeye amepigwa bandi ya kutojihusisha masuala yote ya kisoka. Ni jambo la kusubiri na kuona, je, Haji Sunday Manara atarudi katika nafasi yake ya usemaji ama ndiyo bye bye tena? Ikumbukwe Haji Sunday Manara hapa katikati ilizuka sintofahamu na kuonekana kwamba anabifu na Ali Kamwe pamoja na Privaldinho. Sasa hao wote tayari wameteuliwa katika nyadhifa mbalimbali kunako klabu hiyo ya Da Young Africans. Je, Haji Sunday Manara ataweza kurejea katika klabu hiyo ya Yanga katika nafasi yake, ikiwa yeye mwenyewe anasema kwamba bado stahiki zake anazipata katika klabu ya Yanga, ikiwa ni mmojawapo kati ya wafanyakazi wa klabu hiyo ya Yanga. Sasa je, akishamaliza adhabu yake ataweza kurejea ama Ali Kamwe ndio moja kwa moja anaweza kukaimu nafasi hiyo? Hayo yote tutakwenda kuyafahamu hapa hapa kupitia Rich Sports. Cha muhimu, kama ndio kwanza unajiunga nasi, Bonyeza neno lililoandikwa subscribe kisha bofya alama kengele ili kupata taarifa zote mpya zinazoingia katika Rich Sports. Hali kadhalika pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Hapa kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdurazak Omari, nifuate Instagram kama Abdurazak_26.